Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amekabidhi ardhi ya zaidi ya ekari 280 katika kijiji cha Kitumbi kwa wasanii na wadau wengine wanaofanya kampeni ya Uzalendo Kwanza. Hatua hiyo inalenga kukuza kilimo na maendeleo katika kijiji hicho, ikiwa ni jitihada za kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kuendeleza nchi ya viwanda na biashara. Mwandishi wetu Jane John anaripoti.
Wadau wa kampeni ya Uzalendo Kwanza, wakiwemo wasanii wa filamu, muziki na wachezaji wa zamani, wameamua kushiriki katika maendeleo ya taifa kwa kujihusisha na kilimo tofauti na kazi zao za kila siku za sanaa. Mkoani Tanga, mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amewakabidhi ardhi baadhi ya wasanii hawa na kuwataka kutumia fursa waliopewa kulima mazao yenye faida na yanayoendana na ardhi ya kijiji hicho.
Handeni ni sehemu ambayo korosho inakuwa vizuri sana. Handeni ni sehemu ambayo alizeti inakuwa vizuri sana. Handeni ni sehemu ambayo ndizi inakuwa vizuri sana. Na kwa Msisi sasa hivi kuna kiwanda kinafunguliwa, kiwanda kuanzia mwakani ambacho kitakuwa na uwezo wa kuchukua tani 80,000 kwa mwaka za nanasi kwa Msisi pale. Na hicho kiwanda kitakuwa ni kiwanda cha pili Afrika kwa kuzalisha juisi ya nanasi.
Nini matarajio ya wakazi wa eneo hili kutokana na uwekezaji wa wasanii?
Tatizo moja tu la zahanati ambayo tupo kwenye foundation. Ningependa hata hiyo cement ambayo mloielezea hapa si mbaya tukaipeleka kwenye zahanati, sababu nadhani nyinyi wenyewe mmeona changamoto tuliyokuwa nayo kutoka kule mpaka hapa.
Hatuna ofisi ya serikali. Hilo tunaliweka kwenu, mnaweza pia mkatusaidia kwa sababu sisi ni tumeingia awamu hii ya tano, Uzalendo Kwanza, tumeona ukweli.